Naam, nipo maeneo ya Kaburi Moja, nimekuja kuonana na mwamba kabisa hapa. Dosa, kuna mengi yanaendelea. Vugu vugu za chini chini, kocha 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 kocha, kimeenda kimerudi, kauli zipo nyingi sana zinazoongelewa mtandaoni. Dosa, uko vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa. Jumatatu leo.
Ndio.
Wazungu wanasema ni Blue Monday. Na jambo ambalo hamlifahamu ama niwaongezee kulifahamu, Jumatatu sio siku ya kufanya kazi.
Ndio. Jumatatu.
Sio siku ya kufanya kazi. Jumatatu ni siku ya kupanga mipango kazini.
Ndio.
Jumatatu ni siku ya kufunika magepu yote yaliyofanyika weekend. Ukija Jumatatu usitarajie kupata chochote mjini.
No.
Jumanne, Jumatano na kuendelea watu ndio wanapopata vibunda. Kwa hiyo Jumatatu ni siku ya mipango na matunda.
Inatengenezwa mazingira.
Bwana kwema, lakini niko poa kabisa.
Kwema, sijui wewe kwanza. Familia haijambo lakini.
Iko vizuri 100%.
Iko bull bull.
Bila shaka.
Bwana Dosa, nianzie hapa bwana. Zimekuwa kuna taarifa nyingi, kumekuwa kuna maneno mengi kuhusiana na kocha wa klabu ya soka Young Africans Romain Folz. Wengi wanasema hayupo mjini, lakini uongozi wa klabu ya Yanga bado haujatoa taarifa kuhusiana na kocha kama bado anaendelea na kibarua ama tayari ndo ile mchekea mchekea takuta mwana si wako.
Swala la kocha lipo na linazungumzwa sana. Unajua ndugu zangu wanahabari, swala la kocha ni swala la kimtazamo. Kuna wanaoamini kocha anajua, kuna wanaoamini kocha hastahili. Kuna watu wanaamini kocha yupo na kuna watu wanaamini kocha hayupo. Ila taarifa zangu za kina kabisa, taarifa zangu ambazo hazina mashaka yoyote,
Ndio.
bipo nina watu pale airport kama kawaida
Unanyagudi majasusi.
wamenithibitishia kocha yuko South Africa.
Kocha.
Majasusi wako.
Yuko South Africa. Bipo utakubaliana na mimi, na mimi nakuhakikishia
Ndio.
kocha yule haizi kuendelea kocha wa Yanga.
Dosa, uongozi hujasema bwana.
Kocha yule hastahili kuwa kocha wa Yanga na hawezi kuendelea kuwa kocha wa Yanga. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba, baadhi ya mashabiki wa Makolo wanamtetea, wanasema kocha yule ndo anastahili kuwa kocha wa Yanga. Lakini sisi wenye Yanga yetu tunasema hapana. Tunahitaji kocha mwenye uelewa mkubwa zaidi ya yule,
Mnahitaji kocha?
mwenye kujua zaidi ya yule.
Kwani yule ana kasumba gani? Mbona watu wanazungumza wanasema ni mali yule.
Wanaosema ni mali ni upande wa pili, na wengine wanaosema ni mali ni wale watu waliopewa shilingi kadhaa kwa ajili ya kumtetea. Lakini sisi tuliozaliwa kwa ajili ya Yanga, sisi tuliozaliwa kwa ajili ya kuipenda Yanga yetu, sisi tunaamini, ama mimi naamini yule kocha anasubiri taarifa tu kusema makubaliano pande mbili.
Makubaliano ya pande zote mbili.
Watu kijijini wanateseka, timu inacheza, watu wanashikilia bomba. Leo tukubali kirahisi rahisi? Hapana. Bipo wapelekee salamu watu, waambie ni Dosa asema yule kocha hajaridhika naye, na ili tuchukue ubingwa lazima yule kocha aondoke, na ili tumfunge Simba lazima yule kocha aondoke.
Kocha. Ndio.
Mbona kamfunga Simba Dosa? Ya tunajiuliza mengi hapo.
Wewe unajua kilichofanya Simba afungwe?
Tuambie kitu gani ambacho kimeifanya Simba kocha?
Wewe nenda kawaambie tu Dosa naomba, Dosa nasema hapa tulipofikia na kocha Folz inatosha.
Kocha akishinda kanuna, kocha akisuluhu kanuna, kocha akicheza kanuna.
Wewe ndo staili yako.
Staili mbaya basi hiyo. Kama ni staili yake basi ni staili mbaya.
Sasa huyu si ananuna, upande wa pili wameenda kuleta mikazo.
Wameenda kuleta mikazo. Maana yake ndo nini?
Huyu si ananuna ile mikazo. Huyu si acheki na wote.
Kwanza niwapongeze. Niwapongeze watani zangu. Wameamua kuleta mikazo kama ulivyosema.
Mikazo.
Unajua Bipo cha pesa Soni, tulipokuwa tunaelekea kwa majirani zetu ni kubaya mno. Kwa hiyo kuna nyakati sisi kama watani zao, kuna nyakati sisi kama wapinzani wao ulikuwa lazima tuungane tumuombe Mungu. Mimi nimefurahi jamaa kuleta yule mtu sana, kuleta yule mtu wao.
Umefurahi?
Mikazo.
Lakini kama licha kuleta huyo kocha wao, wa kuleta meneja wao, kocha yule kuna namna anawashtua watu.
Mikazo.
Ah, meneja.
Meneja huyo.
Au jina la meneja limewachanganya watu.
Meneja ni jina zuri.
Umeambiwa wanakuambia
Mimi najiuliza watani hawakuona kocha yoyote, meneja mwingine yoyote ambaye hajajichora chora? Sasa niwape siri. Baada ya kutangazwa meneja wa Simba Sports Club, baada ya kutangazwa meneja wa upande wa pili, mimi nilikwenda kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Nikaenda hapo kanda maalumu, nikapitia bandari kwa mainchaji wote, nikazungumza nao. Nikawaambia nyinyi ndio wenye dhamana ya kulinda hii. Ikitokea yule meneja wa timu fulani anapata safari ya kwenda Zanzibar, basi hakikishieni usalama wake unakuwa ni mkubwa zaidi ya mtu mwingine.
Kwa nini tena?
Yaani kama ikiwapendeza wale mainchaji wa pale, wahakikishe wanamwandalia skana yake maalumu yule kocha ama yule meneja wa timu fulani. Kocha muda wote keka hivi. Kocha mwili mzima kajichora. Elewa maana neno mwili mzima. Kwa nikazungumza na mainchaji na ninashukuru ombi langu wanalifanyia kazi vizuri. Wameniambia tutahakikisha hayo maneno unayosema tunafanyia kazi.
Kwa umefurahi maneno yako yatatimizwa. Eh bwana,
Na baadhi ya watu wengine wanasema tunakwenda kujichora kama meneja wetu.
Hayo siwezi kuingilia maisha yao binafsi. Wao nao wakijichora kama vile, wakivuta masigara kama vile, na wanavaa na hereni, ila wafanye wote mashabiki, asiwe kakaangu Mikoi.
Mwamba anavaa na kabisa kinaniliu.
Asige huo mfumo. Wote hao wafanye, wajichore, waeke mahereni, wavute bangi, wavute sigara, lakini ndugu yangu, rafiki yangu, kakaangu Mwamba Mkugilo asifanye hayo mambo.
Kwa nini?
Bipo, niambie.
Bwana, afisa habari alisema kwenye timu yako kwamba huyo kocha watamaliza naye msimu. Wewe umesema kwa habari zako unamuona kocha akienda South Africa, na wao wanakuambia kuthibitisha hilo, mechi ya Malawi utamuona anasimama nani pale. Lakini kwenye taarifa za ndani ambazo nimezisikia, kocha wapo kwenye agreement, lakini hakutaja timu. Nasri Nabi kwenye timu ya Tanzania wanafanya makubaliano na timu fulani. Sasa hii imetia mashaka na Romain Folz namna anavyopelekewa pressure ya kuondoka, watu hawajalizishwa kiwanjani licha wanapata matokeo.
Bipo. Trust me. Trust me. Kocha yule anastahili kuifundisha Yanga.
Kwanza mwanachama wewe hapo.
Nani sasa? Mwanachama wa nini?
Wewe mwanachama.
Yaani wewe leo kuniuliza mimi ni mwanachama?
Hujamsikia.
Nani?
Meneja
Meneja wa habari.
na mawasiliano.
Unajua
Wewe mwanachama,
Una kadi?
mimi nimeshtuka sana.
una kadi?
Wewe una kadi?
Una kadi?
Kadi ya nini sasa? Ya wanachama wa klabu?
Mwanachama.
Mimi ni mwanachama.
Basi zungumza.
Mimi ni mwanachama. Mimi ni mwanachama. Na mimi ni shabiki. Lakini mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuipenda Yanga.
Na kila mwisho wa mwaka unalipia ile kadi.
Yanga is my team brother.
So far.
Ipo kwenye moyo wangu. Yaani whatever watakavyokuwa wananichukulia baadhi ya wahuni, lakini Yanga ni timu yangu. Mmemsikia afisa habari anasema kuna watu wanamkosoa kocha, kuna watu wanalalamika kuhusiana na kocha.
Ndio.
Je, ni wanachama?
Mwanachama? Onyesha kadi. Onyesha kadi Dosa.
Sijui mnaelewa vizuri? Yaani ni kauli ambayo nilikaa nikaifikiria sana, nikaiwaza sana, nikasema hapana, kwa namna ninavyomfahamu afisa habari, kwa namna ninavyoifahamu kazi yake, inawezekana alilishwa haya maneno, alilishwa maneno,
Inawezekana
Kina nani hao waliomlisha?
kwamba hajafikiria namna ya kauli zake kuzitoa.
hajafikiria. Yaani leo huwezi ukasema kwamba kwa sababu sio mwanachama basi astahili kuzungumzia hili jambo. Sasa tuwaulize, Bipo wewe nikuulize, Chapesa wewe nikuulize, kama ni mwanachama ndo anastahili, ana haki ya kuuliza haya mambo, haki ya shabiki iko wapi? Hivi tunaweza tukaiendesha klabu ile kupitia wanachama peke yake? Bara la Afrika zima, vilabu vya Afrika, klabu ya kwanza inaongoza kuwa na wanachama ni Al Ahly National. Anakuja Esperance da Tunis kama sikosei, anakuja Zamalek, tunafuata sisi kama Yanga. Si umeelewa vizuri?
Olewa
Ndio.
Na wanachama tuliokuwa nao sisi almost 100,000. Na hao wanachama wapo dunia nzima.
dolaki hao.
Si umeelewa vizuri? Unaposema kwamba ili uhoji, ili ujaji lazima uwe mwanachama, hawa wanachama wote hawawezi wakaingia uwanjani.
Dakta kabisa.
Hawa wanachama wote hawawezi wao kununua jezi.
So dakta.
Hawa wanachama wote hawawezi wakaenda kwenye hamasa. Wewe unataka kuniambia wale wote waliokusanyika kwenye supu pale ni wanachama? Wewe Bipo,
Wengine ni mashabiki wa Yanga Africans.
Hapana, ni mashabiki.
wewe unataka kuniambia wale wote wanaoingia uwanjani 60,000 kwenye siku ya mwananchi ni wanachama? Kauli hii kwa mtazamo wangu mimi naona kama vile nakwenda kuweka classes kwenye klabu.
Anakwenda kutengeneza matabaka.
Sababu unaposema wanachama ndio wenye haki, ina maana umeshaondoa mashabiki hawana haki, si ndio?
Kazi yao kushangilia na kununua jezi.
Basi tuwaondoe mashabiki pia kwenye kununua jezi na kushangilia. Timu ibaki kwa wanachama peke yake.
Sasa hapo mnafikiri kutakuwa kuna maendeleo Dosa?
Unajua mtu anapotoa maoni yake asikilizwe. Yawe ni mazuri asikilizwe, yawe ni mabaya asikilizwe, sio lazima afanyiwe kazi.
Kufanywa kazi ni issue nyingine.
Ni issue nyingine kabisa.
Yanaweza ukaongea.
Yaani mimi siwezi nikasema kitu rais wa klabu, si ndio? Ndugu yetu Engineer Hersi afanyie kazi. No.
Atakapoona kuna point atakachukua.
Atafanya.
Kama hakuna ataachana.
Ataacha. Mimi nimeamini ama mimi naamini kwa mtazamo wangu, kocha hastahili. Na sio mimi tu. Mashabiki wengi wanalalamika. Mimi niliangalia mechi ya Yanga na nani?
Mbele.
No, Yanga na Pamba mechi ya kwanza. Mashabiki wanalalamika. Hatumtaki kocha ndani ya uwanja. Mimi nilikuwepo pale. Yaani kwa lugha nyepesi, kwa mtazamo wangu mimi nahisi Ally Kamwe ameteleza.
Unasema?
Kwa lugha nyepesi, kwa mtazamo wangu mimi nahisi Ally Kamwe amefanyaje? Ameteleza.
Kwa hiyo inabidi waombe radhi mashabiki.
Sio lazima kuomba radhi, sio lazima.
Kuomba radhi ni hiari ya mtu. Si mnaelewa vizuri? Ni hiari ya mtu.
Ndio.
Lakini lazima kama afisa habari, kama kiongozi, moja, ukubali watu wanavyokupa maoni yao.
Yes.
Hii ndio sifa kwa kiongozi. Kiongozi ukiwa ni mtu wa hasira utagombana na watu. Yupo mwenyekiti wa klabu moja hapa Tanzania ana hasira.
Ona kama unagusa huko.
Yupo.
Ukimgusa ndo kidogo hivi.
Yupo ana hasira. Anakwenda mbali anakuambia chooni tulikuwa wote wanaume wawili. Yupo mwenyekiti huyo. Kwa lazima uonyeshe taaluma yako kuwa kiongozi. Moja ni ipi? Ni kuchukua mazuri na kuchukua mabaya kuyaweka kwenye kifua chako.
Okay. Bwana Dosa.
Bipo. Bado kuna baadhi ya mashabiki nao wameingia kwenye mkumbo haya maneno.
Ndio. Ndio.
Nimemsikia rafiki yangu mmoja kutokea Makumbusho, na yeye anahoji. Anasema wewe Dosa umtaki huyu kocha, kocha wenu. Anasema wewe Dosa umtaki huyu kocha, una kadi ya wanachama?
Anatokea makumbusho.
Mwambako.
Unajua nimemwona wa ajabu kabisa. Yaani nimemwona bogasi kabisa.
Naoza.
Ndio.
Anajiita naoza sijui nini huko.
Anakambagala unaenda kumfuata.
Sio maneno vizuri?
Ndio.
Sasa unajiuliza huyu anapata nguvu kazi gani ya kusema haya maneno? Bipo mimi nina siri na Chapesa msikie.
Ndio.
Moja, nitaendelea kumpongeza rais wa klabu. Lakini pia nitaendelea kumpongeza mkurugenzi wa matawi ya wanachama, mwenye idara ya wanachama, nikimaanisha Samir. Sio unaona vizuri?
Kuelewa?
Amefanya kazi safi kabisa. Hawa wanajifanya wao ni mainfluencer hawa.
Hawa.
Taarifa za kina ambazo hazina mashaka kwenye chanzo changu amewakata,
Eh?
na kuwakata kwa bahati mbaya, kwa sababu wao ndo wa kwanza kuwa wasaliti kwenye klabu. Yaani wewe huwezi ukawa ni influencer alafu kadi ya wanachama ulipi? Huwezi. Sasa unataka kujua kundi la influencer wamebaki wanachama wa influencer wangapi? Samir kakata wote. Yule wa Makumbusho kakatwa, yule wa Kingunge kule kakatwa, alikuwa alogombea diwani kakatwa.
Aya. Google.
Na hii ndio kazi ya kiongozi, kufanya kazi kwa usawa. Alafu shabiki huyu anakwenda kulalamika kwenye vyombo vya habari, we Dosa unasema sijui kocha hatumtaki, wewe umelipa kadi ya wanachama. Sasa muulize mbona katolewa kwenye kundi la influencer?
No.
Na yule
Yupo shabiki yule mwingine aliotoka Simba kunda Yanga naye kakatwa.
yule wako wengi.
Yupo shabiki mwingine yule jezi yake imeandikwa mume afu mwenzake kaandika mke, kakatwa.
Aya.
Yupo shabiki mwingine alikuwa kwenye kundi la influencer nani sijui nini Da Prince, Baraka The Prince, kakatwa. Na hawa wote walikuwa wako pale kwa ajili ya kuitia hasara klabu. Hivi influencer unakaa miaka mitatu ulipi kadi ya wanachama?
Alafu nahamasisha wengine walipo.
Alafu unahamasisha tu kata kadi, Dosa ana kadi. Wewe mbona una? Cha pesa. Waambieni. Kama ameamua kutenda haki, watende haki. Mimi inanisikitisha sana kuona shabiki mwenzangu anakwenda kuniataki ikiwa yeye mwenyewe ndo mkosaji namba moja. Chapesa, Bipo, nitakufa kwa ajili ya timu yangu.
Utakufa?
Kwa ajili ya timu yangu.
Timu yako ipi?
Oh, mnafiki huyo.
Ina maana timu yangu hujui?
Anakuwa.
Sijui.
Anakuwa.
Sio, mnaelewa vizuri?
Ndio.
Yaani ukisema timu yako inabidi utuambie timu gani.
Wewe timu yangu hijui?
Ah, mimi sijui. Au wewe unajua?
Hapo unaongelea timu gani?
Kwa hiyo nyinyi mnamuoji mtu hapo mjini ni shabiki wa timu gani?
Wewe cha pesa. Timu gani wewe?
Wanachama wake.
Mimi ni mwanachama wa Yanga.
Mwanachama?
Wa Yanga.
Ah, kwa hiyo timu yako Yanga.
Lakini mimi pia ni shabiki wa Yanga.
Ah, una mapenzi ya dhati.
Ya.
Kweli.
Si wana vizuri? Lakini bado ni shabiki ama influencer wa mpira wa miguu.
Bwana.
Penda boli.
Ya, sana. Na ndio maana Costa akifanya vizuri namwambia Costa hongera.
Bwana.
Bwana Dosa, umezungumzia kuhusiana na boli. Tugusie hapa. Kocha wa majirani umemuona? Mwamba ametua. Mwamba kesho yake yuko mazoezini. Meneja. Kwanza alipotua mwanangu hapa.
Hayo ni maisha ya mtu binafsi. Ndio maana mwanzo nikasema kwanza nimewapa hongera watani.
Ndio.
Kwa sababu walipofikia kuwa ni kubaya mno. Wana wazungumzaji wao, mimi sio mzungumzaji wake.
Ndio.
Ila ninachotaka kusema nimewapongeza. Kuhusiana na kocha tutakuja kumjadili baada ya mechi kadhaa ambazo atakuwa amesimama kama meneja wa timu.
Bwana Dosa, mabadiliko yamefanyika. Yanga ilikuwa inatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama wa nyumbani, lakini sasa hivi watatumia uwanja wa KMC, lakini Simba watani zenu watahamia kule Mbweni, Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa mabadiliko haya ya uwanja, watu wanajiuliza kwa nini Simba kuchagua Azam, kwa nini hakurudi pale pale KMC, kwa nini kaenda Meja Jenerali Isamuhyo?
Hayo ni maisha ya mtu. Mimi siwezi nikampangia Simba afanye hivi afanye vile. Kama kaamua kwenda General Isamuhyo, la muhimu uwanja umekizi vigezo.
Ndio. Unapigwa taa sasa hivi hadi usiku.
Ni kuwapongeza JKT. JKT ni taasisi ya kijeshi eh?
Yeah.
Wazee wa kazi
Ti sheria,
Wazee wa kazi. Wazee wa kujenga nchi.
ti sheria.
Wazee wa kujenga nchi.
Dosa, ti sheria.
Captain Tesha.
Dosa, ti sheria.
bila shuruti. Na hapa ni kuwaomba mashabiki wa Simba, habari zao za kung'oa viti Benjamin Mkapa, habari zao za kufanya vurugu kwenye viwanja tofauti tofauti, wapo Meja Jenerali Isamuhyo. Ni uwanja ambao unamilikiwa na Jeshi la Kujenga Taifa maarufu JKT.
Wenyewe wanasimamia hapa.
Niwatahadharishe sana. Mimi bahati nzuri nina mahusiano na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kwenye hizo taasisi,
Una watu wewe.
JKT una watu.
Wewe una watu.
na wameniambia wewe una bahati ya kuzungumza na vyombo vya habari, kawahabarishe msimu huu tumejipanga.
Msimu huu
Wamejipanga JKT.
kachukua kocha bora wa mwezi, kocha wao.
Nampongeza Ahmad Ali, ni kocha ambaye hajapata bahati ya kuaminiwa kwa Yanga na Simba, ila kwa kweli ni kocha ambaye ukimpeleka Yanga, Yanga itavuka hatua ambayo wanaisubiria kwa muda mrefu, Simba itavuka ambayo hatua wanaisubiria kwa muda mrefu.
Ndio.
Ahmed Ali ni kocha, na ukitaka kuamini hili, Ahmed Ali anaitwa.
Ndio.
Unajua kuna Ahmed Ali na Ahmad Ali. Tofauti ni nini hapa?
Umeweka sawa au sio?
Kuna Ahmed Ali na Ahmadi, tofauti ni nini hapa?
Yule Amadi huyo Ahmed.
Tofauti ni nini sasa?
Matamshi. Hapo ushanielewa sasa.
Kocha yule ni kocha wa kujivunia sana. Moja, kwenye mikono yake amemzalisha Yakubu Suleiman, goalkeeper wa Simba Sports Club, ambaye hivi sasa kama Tanzania wana.
Ndio.
Kocha yule amemuibua Wilson Nangu, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna makocha wengine wachezaji watatu amewaibua kwenye timu ya JKT. Lakini kwa ujumla JKT yote na wachezaji wazuri. Kwa hiyo